Wakala wa vipimo tunahusika kuhakiki vipimo vyote vinavyotumika katika sekta ya mafuta. Mafuta yanapoingia nchini yanaingia kwa njia ya meli, na ndani ya meli kuna matenki, na yale matenki ni kipimo ambacho kinahakikiwa na wakala wa vipimo wakati mafuta yanapoingia nchini. Na labda niseme tu kwamba mafuta yanapimwa katika utaratibu wa aina mbili. Mara ya kwanza, utaratibu wa kwanza ni kwamba mafuta yaliyotuama kwenye matenki ambayo inaitwa static measurement huwa yanapimwa kwa kutumia calibration chart pamoja na dipstick. Na mafuta aina ya pili ni mafuta yanayotiririka kwenye mabomba, ambayo mafuta yanayotiririka kwenye mabomba yanapimwa kwa flow meters. Kwa hiyo mafuta kwa ujumla huwa yanapimwa katika sehemu hizo mbili, static measurement na dynamic measurement. Kwa hiyo mafuta yanayotoka melini yanapoanza kutiririka kwenye mabomba yanapita kwenye flow meters, na zile flow meters wakala wa vipimo wana wajibu wa kuzihakiki. Zinahakikiwa ili ziwe na usahihi, na zinapokuwa na usahihi basi serikali inaweza kupata kodi stahiki. Kwa hiyo mafuta yanapotoka kwenye flow meter huwa yanakuja kwenye matenki makubwa yale ya kuhifadhia mafuta ambayo ni magala. Yale magala nayo ni vipimo, na kile kipimo kinahakikiwa na wakala wa vipimo. Lakini mafuta yanapotoka kwenye matenki yale makubwa yanapouzwa kwenye malori au matenki yaliyoko kwenye malori au matenki yaliyoko kwenye wagon za treni zile, yale matenki huwa yanahakikiwa na wakala wa vipimo. Ule ujazo unahakikiwa na kuna kuwepo na calibration chart na kunawepo na dipstick inayoonyesha kwamba kila apartment ya ile gari inakuwa na ujazo wa kiasi gani. Na hata kabla ya kuwekwa kwenye malori kuna flow meters zinakuwepo kwenye gantry. Zile flow meter nazo zinahakikiwa mara kwa mara na wakala wa vipimo ili yule mtu mwenye depo.